Kama njia moja ya kupambana na dhuluma za kijinsia, jamii ya Kuria inapania kutumia sanaa kama kigezo cha kutibu makovu haya. Haya yanajia baada ya wakfu wa Local Original Kuria Art Festival Loka kuanzisha mchakato wa kutumia sanaa kama daraja la wanajamii kueleza masaibu ambayo huwa wanakabiliana nayo. Wakfu huu ukitarajiwa kuwapa wanawake na wasichana fursa ya kujieleza, ikiaminika wao ndio wameathirika pakubwa.
Our baseline survey from our literature review, from generally our research, really pointed us to this community as a community that is very rich in community folklore. And also we looked at the challenges that they have had in issues to do with the sociocultural practices.
Kulingana na Dennis Okare, na ambaye ni afisa kutoka shirika la ID Research Center, alibaini kuwa wanapania kupanua mabawa yao ya kuhamasisha wanajamii kutoka kaunti 12.
And this informed starting our intervention in this area as a way of building a case through a pilot program that will run for the next 12 months. And through this program, we'll be able to get insights that can help us to scale and grow this program.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Migori, Mchungaji Kenneth Omo, alipongeza hatua ya kutumia sanaa kupitia Loka, kwani itasaidia kushughulikia mapungufu ya kijinsia katika jamii, na kuungwa mkono na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Mabera, Joy Wambua.
There are lots of inequalities in our communities, gender-based violence, sexual gender-based violence, and art is a very effective way to handle communication or change communication using arts. So that's a very, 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 that's at the core of it.
How can art be useful to us? How can our art educate us? How can our art be used for sustainable development?
Hamasa hii inajia wakati ambao jamii ya Kuria imekuwa ikikabiliwa na dhuluma za kijinsia kwa wizi wa ng'ombe na itikadi kali za kitamaduni. Fabian Muya, Runinga ya Undugu.